Shukran watazamaji wa Abu Uthman TV na watazamaji wa Maalim Khamis TV. Tumepata kufahamu machache ambayo ni tarehe ya Sheikh Muhammad Mujahid kama ambavyo tulivyoisikia. Kaeleza tarehe yake ya kifamilia, kaeleza tarehe yake ya kielimu, lakini pia kaeleza harakati zake za maisha. Lakini pia kubwa mbele yetu katika masiku yanayofuata kutoka leo tarehe 6, pana hadhara ya Almadrasa Shamsul Huda ambayo iko Mwananyamala Komakoma jijini Dar es Salaam. Wewe ni nani katika madrasa hii Shamsul Huda?
Mimi ndio naweza nikasema mimi ndio mudiri am, ndio kiongozi mkuu wa hii madrasa hapa katika madrasa
Tangu mwaka huo ambao umekuja hapa 95.
Nimeianzisha mimi mwenyewe hapa.
Sawa sawa.
Tangu nimekuja ndio nimeianzisha hapa mpaka leo ipo.
Na mahala palipoanzishwa madrasa hiyo, maanake ardhi ni ile ile au labda kulikuwa na kugura?
Kwanza tulikuwa nyuma ya hospitali ya Mwananyamala pale. Pale palikuwa na Masjidi Taqwa. Palikuwa pana madrasa kubwa tulipewa pale. Lakini baadaye zikatokea fujo, watu wakaja na marungu na nini, wakataka tupigane na nini. Tukahama pale. Tukaondoka. Basi nikawa nafundisha humu juu juu tu. Nikaanza kufundisha hapo msikiti huu hapa. Masjidi Katungunya, lakini siku hizo inaitwa Masjidi Rahman.
Sawa sawa. Yote hiyo ni Mwananyamala.
Haya yote Mwananyamala. Tukasoma hapo. Wenyewe walipoleta fujo tukahama, nikaanza kufundisha hapa ukumbini kwangu.
Ambapo ndio tupo hapa.
Haya ndio ambapo tupo hapa.
Sawa sawa.
Nikaanza kufundisha watoto hapa. Alafu mimi nikajenga hapo.
Sawa sawa.
Nikapata nafasi nikajenga hapo. Mpaka leo ndio tupo.
Sawa sawa.
Naendelea. Wanafunzi wenyewe niliokuwa nao tangu mwanzo Taqwa ndio hawa.
Hawa ndio wanafunzi wa mwanzo.
Wa mwanzo nilikuwa nao hapa.
Sawa sawa.
Nilipokuja hapa Dar es Salaam ndio wanafunzi wangu wa mwanzo.
Sawa sawa. Hadhara ya mwaka huu ya Shamsul Huda Mwananyamala Komakoma inatarajiwa kupata wageni kutoka wapi na wapi?
Inatarajiwa kupata wageni kutoka Tanga, kutoka Dodoma, kutoka Kondoa.
Waweza kuwataja wageni wako maalum?
Baadhi naweza nikawataja. Kuna kijana mmoja kule yuko Soya, Kondoa, anaitwa jina maarufu anamuita Mgogo.
Mgogo ambaye ametangaa kwa usomaji wa shairi. Si ndio huyo?
Ndio huyo.
Mtu mrefu mrefu kidogo.
Mrefu aliniahidi atakuja hapa katika.
Sawa sawa.
Maanake wiki mbili zilizokwisha nilikuwa Maulidini Dodoma. Kuna mwanafunzi wangu mmoja katika wanafunzi wangu niliokuwa nao pale Taqwa.
Sawa sawa.
Aliniita kule kwenda Maulidini kwake. Nilikuwa Dodoma Maulidini kwake, na huyo Mgogo alikuwepo, tukazungumza. Akaniambia mimi nitakuja ni mwarifu yule kijana, amwarifu yule bwana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa maana hiyo watazamaji wa channel zetu hizi Abu Uthman TV na Maalim Khamis TV, manake watarajie makubwa yenye kupendeza. Tumalizie
na pia natarajia pia naweza nikampata mufti, maanake safari hii na azma ya kumwalika mufti hapa aje.
Mufti Sawa sawa.
Na mimi sina tabu nayo, ukimwalika kama atakuwa na nafasi nitampata.
Sawa sawa. Lini iliasisiwa madrasa Shamsul Huda? Na tangu kuasisiwa kwa madrasa hii huu ni mwaka wangapi kufanya hadhara?
Kufanya hadhara hii tangu iasisiwe madrasa Shamsul Huda, tangu iasisiwe inafanya hadhara hizi. Lakini kwa miaka ya kwanza tulikuwa tunafanya mchana.
Sawa sawa.
Alafu baadaye tukaja tukabadilisha, ikawa tufanya mchana, tufanya maonyesho tu. Usiku tufanya maulid, tunafanya maulid.
kilele cha hadhara Na haikuwahi kwamba kawaida kwamba watu wanakwenda labda kuna miaka kunatokea dharubu, hadhara haifanywi.
Hakuna, kutokea.
haijawahi Sawa
miaka yote, kila mwaka ipo.
Sawa sawa. Taja ratiba kamili ya hadhara ya mwaka huu ya Shamsul Huda.
Ratiba kamili ya mwaka huu ya Madrasa Shamsul Huda ni siku ya tarehe 19, siku ya Ijumaa, asubuhi saa 1 tutakuwa na dua ya ufunguzi na upandishaji wa bendera.
Sawa sawa. Mwezi gani? Mwezi wa 12.
Huu mwezi wa 12, tarehe 19 mwezi wa 12. Ikifika saa 10 ni maulidi ya kina mama mpaka magharibi. Baada ya ishai kutakuwa na samai tarehe hiyo hiyo 19.
tarehe hiyo hiyo
Ikimalizika inakuwa hadhara ya siku hiyo imemalizika. Samai ikimalizika saa 4, saa 3:30, saa 4 itakuwa samai imemalizika, hadhara itakuwa imemalizika. Ukija siku ya asubuhi saa 3 kamili tunaanza maonyesho ya wanafunzi
siku ya tarehe 20.
Siku ya tarehe 20 tunaanza maonyesho ya wanafunzi mpaka saa 7 mchana. Saa 7 mchana watu tukisha swali ni chakula kwa watu wote.
Sawa sawa.
Watu wote wanapata chakula.
Sawa sawa.
Wakimaliza watu wanakwenda kupumzika. Baada ya salati al-asri kunakuwa na zafa. Kunakuwa na zafa mpaka magharibi,
ambayo zafa ina ziara yake inazunguka
inazunguka kuanzia huku, kuna sehemu inaitwa garden huku. Inaanzia huko inazunguka mpaka inafika hapo.
Sawa sawa. Baada ya zafa,
Baada ya zafa magharibi tunapumzika tu time ndogo tu. Ukimaliza kuswali isha tu mutasil, tunaanza maulidi saa 2:30.
Sawa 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 sawa.
Tunaanza maulidi mutasil saa 2, maji nini kila kitu. Saa 4 kamili au saa tunapata chakula, au saa 4 na dakika 5, saa 4 na robo watu wanapata chakula, wakimaliza ruhusa. Hadhara tunakuwa tumemaliza.
Sawa sawa. Shukrani. Ndugu watazamaji wa Abu Uthman TV pamoja na watazamaji wa Maalim Khamis TV, nadhani tumesikia mengi mazuri kuhusiana na ilmu, lakini pia mwisho ambalo ndio kubwa pia na ndio ambalo liko mbele yetu ni hadhara ya Almadrasa Shamsul Huda iliyopo Mwananyamala Koma Koma, ambaye mbele yetu hapa ndio tuko na mudiri wa madrasa hiyo ambaye ni Sheikh Muhammad Mujahid, na hapa mwisho mwisho ndio alikuwa akitoa mwaliko rasmi. Ipo kadhia ya watu sisi wa mambo haya kuona kwamba huwa hatujaalikwa mpaka wamtaka mwalimu afike madrasa kwako, lakini kwa kuwa dunia imeendelea ndio tukaona mialiko inatolewa kwa njia ya mitandao. Baada ya kupata taarifa hii, hutakuwa na sababu ya kusema Almadrasa Shamsul Huda hawakunipa kadi, hawakunialika, na ili hali wewe umeona kabisa matangazo na mbele yetu tuko na mudiri na ndio ametoa mwaliko rasmi. Kwa hiyo ikiwa kufuatwa kwa barua, basi tupokee mwaliko huu wa message ya kimtandao, kwani ndio dunia tuliyokuwa nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini jingine nilisahau, tunataraji chaneli zetu hizi mbili, mbali na tusizozijua, zitakuwepo zikirusha matukio mubasharatan, yani live, kwa wale ndugu zetu ambao watakuwa na nyudhuru ambazo hawatoweza kufika katika hadhara hiyo iliyotajwa. Chaneli hizi zitakuwa zikirusha hewani matukio kuanzia hadhara ya Samai, lakini Zafa, lakini na kilele na maonyesho kama ambavyo vimetajwa.
na maonyesho na maulid
Kwa hiyo ambaye atakuwa ana udhuru atakaa nyumbani kwake, atawasha simu yake, ataweka data, kisha atafuatilia hadhara hizi zikiwa mubashara, Maalim Khamis TV na Abu Uthman TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.